Na leo nikwambie tu jambo moja, upweke huletwa na namba moja, yaani kuwa peke yako. Urafiki na amani na furaha huletwa na namba mbili, ila chuki huletwa na namba tatu. Anapoingia watatu, kuwa makini. Na leo kwenye Trending News ya Ga Power TV niko na msanii ambaye atajitambulisha yeye mwenyewe wa hapa hapa USA, ambaye anafanya vizuri tu, na wiki hii ameachia EP yake.
Mimi kwa wasionifahamu kwa majina nakuwaga naitwa Alkadamo. Ya kuwaga naitwa Alkadamo, wengi wanakuwaga wananiita mkubwa wao. Ya ndo majina yangu hayo. Mimi kusema kweli mziki niliupenda kabisa ningali mtoto mdogo sana. Nilianza kufuatilia mambo ya wasanii wengi wengi. Ya ikanivutia, ila mpira nilichezaga mpira kitambo sana ningali na miaka 10, lakini nikaachana nao, nikaona acha niingie kwenye mambo ya kudensi, nikaanza kudensi, nikaingia kwenye mambo tu ya kunani tu ya kuimba ya ndio hivyo. Yani nilifurahia mziki, yani nilifurahia mziki kweli, kusema kweli ya.
Moja ya kitu ambacho huwa kinamkamilisha msanii ni uwezo wa kuweza kuplay instrument fulani, yani kifaa fulani cha mziki akawa anajua kukitumia. Wewe ni kifaa gani ambacho una uwezo wa kukitumia vizuri na kwa nini kimekuwa hicho na si kingine?
Ya nilikuwa napendelea sana kupiga ngoma, yani ngoma hizi za maombi, kwa sababu mza baba yangu mimi alikuwa mtu wa maombi. Sasa nilikuwa naenda pale na wapigia ngoma, kwa nafurahia.
Huwa unafanya kazi zako kwa utaratibu gani? Unaendesha mwenyewe ama uko na management?
Ya management nipo nayo kabisa. Ya nipo kwenye management kabisa. Ya
Au ndo hizo management zenu ambazo zinawapa pesa mkafeki views? Na siku hizi nasikia mnaroga.
mimi mambo ya kishirikina sikuwagi na hilo kabisa ya no. Hapo kwa kufake viewers hapo wengi wapo na hilo kabisa, wengi wanatumia hivyo. Nakuwa nacheka tu nikiwa
Kuna wakati una perform, unaenda kuperform, unakuta ile audience ama crowd au mashabiki unakuta tayari wameshachoka, wameboreka, ni wako bored. Wewe huwa unatumia mbinu gani hasa kuwafanya vibe lao lirudi, wachangamke? Unatumia mbinu gani?
Ya ndo mwanzo naanza, ila sijawahi kuperform kabisa, na hata kushiriki hata kwenye tunzo moja. Yani ndo mwaka wangu hapa ya.
Aka kagemu wengine wakana watoa machozi. We, changamoto kubwa ya kwako kwenye game lako ni ipi?
Kusema ukweli kabisa sijawahi kukutana na changamoto yoyote ile. Ya kwanza namshukuru Allah, naona watu wananipokea vizuri kweli. Ya wamenipokea vizuri kwenye yangu EP, kwa sababu nilianzaga kutoa mziki wa kwanza, nikatoa ndoa, ya nikatoa acha mwenzako. So ndo hivyo kabisa, mapokezi yote yalikuwa vizuri tu yani. Ya hicho naweza ongea kweli, sijawahi kukutana na changamoto yoyote ile, hata matusi labda huko wanaongea huko, lakini sijawahi kusikia kwangu kabisa ya.
Ulishawahi kushiriki labda mashindano fulani, labda ni ya tuzo ama ni ya mashindano tu ya mziki, na je, ulishawahi kushinda ama ulikutana na experience gani?
Sijawahi kabisa kwenye mashindano, kuwa kwenye mashindano yoyote ile.
Alkadamo, Alkadamo, kazi ya kuongea tuachie sisi, tupe kionjo kidogo.
Ndoa kusemwa semwa ni baraka mpenzio. Weka pamba kwenye sikio, na dawa ya ndoa ni msamaha mamio. Mtulizane mwekane chini we na mwenzio.
Ya, mimi napenda tu kumshukuru Allah. Ya, nimefanikiwa kutoa hii yangu EP kwa sababu ilichukua muda mrefu kabisa, yani kuitoa, mipangilio ilikuwa mingi hapa na hapa. Ya, kila kitu kimeenda vizuri kabisa na watu wamepokea EP kwa ukubwa sana, na tusubirie tu kuanza kutoa mavideo. Ya, video zitaanza toka kabisa mwezi huu hapa. Mwezi huu hapa video zitakuwa tumeshaanza zitoa. EP inaitwa Stop. Ya, inaitwa Stop. Ya, ina ngoma 5. Ya, ngoma ya kwanza inaitwa Ndoa, ngoma ya pili inaitwa Me and You, ngoma ya tatu inaitwa Hongera, ngoma ya nne inaitwa Picha Yangu, ngoma ya tano inaitwa Chafuka Uoge.
Nikilala nikiamka kila siku wasanii wa USA mabifu ya kati mitandaoni. Wewe una lipi la kuongea hapo?
Yaani napenda kuambia wasanii wenzangu kweli wazingatie hilo kabisa. Ya, wachana na mambo ya bifu bwana. Bifu inapoteza mwelekeo kusema kweli. Kwa sababu bifu, unaona bifu itakuwa ulikuwa umeshatengeneza nyumba yako ya mapenzi. So ukisikia mwenzako amekudadisi kwenye ngoma yake, unapoteza ule mwelekeo wenyewe ulikuwa unatunga nyumba yako ya mapenzi na wewe unafuata matusi sasa. So unaona hapo hivyo umebomoa. Ya, bifu zinapoteza mwelekeo. Ya, tukae, makolabu itafanyika tu, ila tuachane na mambo ya bifu. Bifu haijenge kabisa, inabomoa sana sana sana. Na chingine cha kufanya, mziki wa haraka haraka ukwagi unapendeza. Fanya mziki, pangilia, kaa na mziki hata miezi miwili unaoandaa. So sasa wengine sasa unafanya unatunga mziki leo na unapenda ndio studio leo na uitoke leo. Hapo inavunja kweli. So ndo hicho kabisa ya. Shukuru sana. Ya, nimeshukuru sana na naomba mashabiki wangu wazidi kunisapoti. Ya, wasubirie mavideo ya EP zitaanza toka mwezi ujao. So ndo hicho, shukrani sana.
Mie sina la ziada tena hapo. Naitwa Mloko Songs na hii ni Ga Power TV. Nikupongeze tu mwanangu Alkadamo na EP yako ikafanyie vizuri. Good life my man.
Ya, okay, asante sana mzee baba. Okay, ya.
The Storyline only on Ga Power TV.